Ikawa sasa imezidi ile kuzungumzwa dini ya Muhammad, sema fil buyuti wa fil nawadi wa fi kulli makan, Muhammad Muhammad, dinu jadid, dinu lislam, Allah Allah, Quran Quran. Makuraishi wakaona hapa hakuna mbinu sasa isipokuwa kupambana, kufa kupona. Wakaanza kuwafuatilia wale ambao walikuwa hawana nguzo madhubuti ya makabila. Ikaanza sasa al-ibtihadu, mateso. Wakafuatwa mmoja mmoja. Akaangaliwa Bilal ibn Rabah ni mtumwa, bosi wake ni Umayya ibn Khalaf. Akaambiwa wewe anza sasa kumtesa mpaka arudi katika dini yake ya zamani. Bilali akafuatwa na bosi wake Umayya ibn Khalaf, tarudi katika dini ya Muhammad, utanisikiliza mimi bwana wako? Asema hapana, sirudi katika dini ya makafiri ya kuabudia masanamu. Akamwambia sawa. Akachukua vyuma akawa anavishwa moto wakati wa joto kule Arabuni. Watu wanaokwenda kule au wanaoishi kule wenyewe wanakuambia ufika mpaka limefika 50 nyuzi joto. Mimi sijaliona kufika 50 katika kwenda zangu safari za hija, lakini 48, 49 nimeshuhudia nyuzi joto. Unaona watu wanatoka damu katika pua zao, wenye presha, mishipa inapasuka, joto kwenda mbele, halichezeleki jua lako. Sasa hili jua hili Bilal alikuwa akichukuliwa akitupwa katika jangwa, kisha analazwa akiwa mgongo chini, analazwa kwenye changarawe, kwenye majabali ya Maka, moto unamuunguza kama kwenye frying pan. Mbali na hayo yote, alikuwa anawekewa jiwe kubwa katika kifua chake, alafu anaambia haya, ukfur bi Muhammad, mkufuru huyo Muhammad, toka katika hiyo dini. Bilal alikuwa akirudisha majibu, ahadun ahadun, yani Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu. Kipigo kinaendelea mpaka wanafika jioni, wanarudishwa nyumbani taabani. Kesho likishakuwa jua limeshaanza kupata moto, anarudishwa tena. Kazi ndo ile ile. Umayya ibn Khalaf akawa anamtesa Bilal, kumwekea mawe mazito na viboko juu na jua kali na kumgaragaza katika ardhi iliyo moto, akiambiwa mkufuru Muhammad, ahadun ahadun. Bilal hana kabila, maskini, ni Mwafrika kutoka Ethiopia, ni mtumwa. Nani atakuja kusimama katika makabila yao ya mtetee mtu wao? Hakuna. Lakini aso wake ana Mungu. Bilal ibn Rabah akawa ameelekea katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika Abu Bakr ni Siddiq akaja akatokezea, Bilali anateswa, akamwambia ya Umayya, anamwambia bosi wake, ittaqillaha fi hadha almiskin, wewe Umayya, huyu mtu maskini unamtesa kama hivyo unavyomtesa, muogope Allah, muogope Mungu. Akamwambia Abu Bakar, huyu mtumwa wangu huyu, kama unaweza muokoe, kwa sababu wewe ndio ulomfitinisha ukamuingiza huko katika dini ya Muhammad. Balaa zote hizi wewe ndio umemsababishia. Sasa kama unamtaka huyu, mtoe katika hili janga. Akamwambia namtaka, nifanyeje sasa? Akaambia haya, mnunue. Abu Bakar, unamuuzaje? Akamuuzia kwa ukia au kwa, wanasema katika riwaya alimleta kijana mwingine aliyokuwa hayuko katika dini ya Uislamu, akampa, akamwambia nibadilishie huyo, nipe mimi Bilal, wewe mchukue huyu. Katika riwaya alimnunua kwa senti kadhaa, akamchukua akampa, akamwambia nenda kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa nishachoka kumuadhibu. Akamchukua Bilal ibn Rabah, ndipo akapata ubaba wa kunde Bilal, akawa alhamdulillah, baada ya kuadhibiwa kote. Ndio maana Saidna Umar alikuwa akisema Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana, Abu Bakri ni bwana wetu. Umar akimwita Abu Bakr bwana wetu, sayyiduna Abu Bakr. Kuna watu wanachukizwa ukisema sayyid sayyid. Umar anasema Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana Bilal. Na Bilal kamuita sayyid. Umar Kamuita Bilal Sayyid, wakati Bilali pale wakati ule ni mtumwa ambao watu wanamtizama kwa jicho la dharau, lakini mata sta'badtumun nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Sayyiduna Abu Bakr a'taqa sayyidana Bilal, bwana wetu Abu Bakr kamwacha huru bwana wetu Bilal. Sasa Abu Bakr alikuwa na wanaita watu wa Tanga nzimo, nzimo yani ilikuwa ni ile desturi yake, anapita sasa anawatafuta wale watu wanyonge wanaoadhibiwa kama hivi, wanaotaka kujigomboa hawana chochote, anakata pande la hela anawachukua. Mmewambia Abu Bakri kaichukua hii dini kama yeye ndo mtume, kaivaa, anamnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapita na anasema aliwagomboa watumwa kadhaa wa kike na wa kiume, kawanunua kwa pesa zake, kuwaacha katika uhuru, kurudi huku ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu akiwa salama. Huyu ni mmoja, Bilal ibn Rabah. Ammar ibn Yasir, katika watu walioteswa sana sana, bali mata Ammaru, anasema mata abuhu tahta ta'dhib. Yasir babake Ammar kafa katika adhabu. Hao ndio walikuwa wakivishwa vyuma kama vile unavishwa koti la chuma, alafu unarushwa katika pahala palipokuwa pana moto wa jua kali, unaungua mpaka baba huyo mtu mzima kafariki chini ya adhabu. Alafu mama yake Ammar ibn Yasir akiitwa Sumaya, huyu mwanamke subhanallah, Abu Jahali kaja kachukua ule mkuki mrefu ule kamchoma katikati katika sehemu zake za siri, alafu roho kakata. Na huyu ndio mwanamke wa kwanza aliyekufa shahidi katika Uislamu, Sumaya, mama yake Ammar ibn Yasir na baba na mkewe Yasir. Ukiulizwa awwalu shahidatin fil Islam, shahidi wa mwanzo katika Uislamu ni huyu mama. Kauawa katika adhabu, ikawa habari zimeenea za ukatili, Abu Jahli anapiga tu. Kuna mwanamke mwingine akiitwa Zinira, hivyo hivyo kaadhibiwa mpaka katolewa macho, macho akapofuka kabisa, akawa haoni. Akaambia, unaona sasa umemkufuru Lat na Uzza, kakupofua macho. Yule mwanamke alivyokuwa ameslimu akasema, mimi nimemkufuru Lat na Uzza, nimemwamini Allah na Allah aliyemwamini atanirudishia macho yangu. Kweli baada ya muda yule mwanamke macho yake yalirudi akaona tena. Ni katika mambo ya taadhib haya yaliyowafanya wengi wakaacha alama katika mili yao, akiwepo Bilal ibn Rabah, Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir katika adhabu aliyopewa, mwisho alikuwa taabani, sasa hivi anakufa. Wale wakamwambia, tunakupa ofa, imma an tadhkura alihatana bikhair, ima uwataje miungu wetu kwa kheri, au tasubu Muhammadan, au mtusi Muhammad, tutakuacha. Yule akasema basi nitawataja kwa kheri miungu wenu. Akakubali, akawataja vizuri miungu wao, akamwambia sasa tumekuacha. Akaondoka Ammar huyo bin Yasir, babake mshakufa, mamake mshauawa, kaenda kwa Mtume analia, ya Rasulullah. Mtume anamuuliza malladhi waraak, anambia shar, kuna shari nyuma yangu. Nini? Akamwambia nimekufuru, nimewasema vizuri miungu masanamu wao, wamenilazimisha, nilikuwa nakufa. Mtume akamuuliza kaifa tajidu qalbak, kweli umesema, lakini moyo wako unauonaje? Akamwambia moyo wangu ule uko vile vile mutmainnan, na upata umetulia, unamjua Mungu mmoja tu. Akamwambia basi, hata wakikurudisha tena katika adhabu, wakikwambia sema Mungu wetu ndo mmoja, sema. Wakikwambia sifu miungu, isifu, maadamu moyo wako uko sawa, wewe huna matatizo. Ndo ikashuka ile aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kama mtu atatenzwa nguvu, atalazimishwa, lakini moyo wake uko katika iman, huyo haisabii kwamba kakufuru. Kwa hiyo mtu akikupa gun point, Anakunyoshea, anakuua. Kama hujasema hakuna Mungu nitakuua, sema tu hakuna Mungu, lakini wewe unajua katika nafsi yako Mungu, usije ukauawa, kwa sababu wewe umetenzwa nguvu, uko katika pahala ambapo hakuna njia. Na ndio maana mpaka hata katika fiqhi zile talaka ambazo za kulazimishwa wanachuoni wamezihesabu kwamba hazitokei kwa sababu zinatoka bila ya mapenzi ya mtu. Kama hutomwacha mwanangu leo na kutoa utumbo, baba mtu kaja pale wali na kaja na kisu, toa talaka tu, na ile talaka inakuwa haihesabiwi kwa sababu iko chini ya tahdid na uhai wako ulikuwa unahatarishwa. Ammar ibn Yasir akasema, mimi imani yangu iko pale pale, ni neno tu nimelisema nipate kuokoka na adhabu zao. Mtume akamwambia, basi usijali, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Khabbab ibn al-Arat huyu alikuja kwa Mtume na mshtakia, ya Rasulullah, angalia mwili wangu kila pahala kuna alama kovu, omba dua ya Rasulullah itusalimike. Na anamwambia Khabbab, wapo waliopita kabla yenu walikuwa wakiekwa kama mshikaki kwenye makaa ya moto, walikuwa wakiekwa vyuma katika miili yao, walikuwa wakichanwa nywele zao kwa shanuo za moto, lakini hilo halikuwafanya wakarudi katika dini ya ukafiri. Vumilieni, msifanye haraka. Itafika wakati mtu atatoka Sanaa mpaka Hadhramut, haogopi chochote isipokuwa Allah na kuwaogopea kondoo wake wasilio na mbwa mwitu. Kheri inakuja, vumilieni. Alhasili, Mtume akawa anawapa moyo, adhabu zinaendelea, lakini anawapa moyo watu wake. Nini kilitokea baada ya adhabu hii kushamiri kwa watu madhaifu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad katika kipindi hiki tunachoendelea nacho? Ili kujua kilichofuata baada ya hapo, inshallah kutana nasi tena wiki ijayo katika siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamisi katika mwendelezo wa sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Mungu atupe uhai na uzima na afya tuweze kuendelea kusimulia hadithi hii tamu ya historia ya mtukufu wa daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.